Ukisikia pigo kubwa kabisa, hili ni pigo ambalo kwa namna moja ama nyingine limemkumba Rayvanny. Amekuwa katika series ya matukio mazito sana. Nadhani wewe kama ni binadamu katika safari hii ambayo anaipitia ndugu yetu, nadhani anastahili pole, tena pole kweli, kwa sababu ni pole haswa ambayo anastahili kupewa. Amekuwa akipitia katika changamoto nyingi kwa wakati mmoja, changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikimuhusisha yeye mwenyewe personally, tena zikiwa zinaenda direct. Tunafahamu sakata zima kwanza la kuondoka katika recording label aliyokuwa anafanya nayo kazi limezua mambo mengi mazito, lakini pia ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakisumbua vichwa vya habari vya kila mara kila wakati katika media tofauti tofauti. Lakini kabla hata hilo halijaisha na mambo mengine yakiendelea, tunakumbuka alifutiwa wimbo wake wa Tetema Original katika mtandao wa YouTube, ambao ulikuwa ni wimbo uliokuwa na watazamaji wengi kabisa, ambao alikuwa amemshirikisha Diamond Platnumz, bosi wake wa zamani ama mbeba maono wa WCB. Hiyo nyimbo uliondolewa katika ukurasa wa YouTube na kumsababishia hasara Rayvanny, huku wengine wakihusisha na changamoto ile ile ya WCB kwamba haki miliki ndizo zilizokuwa zimechangia kumfanya aukose wimbo huo, kitu ambacho kiuhalisia kwa namna moja ama nyingine ilimrudisha nyuma sana na kumuumiza vile vile. Ni kitu ambacho kiuhalisia si kidogo na si cha kukibeza, kwa sababu ni maumivu makubwa sana. Sasa leo tena tumepokea taarifa ambazo kiuhalisia ni za kuhuzunisha na kusikitisha tena. Sasa baada ya ile video ya wimbo wa Tetema kutoka kwa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz kuondolewa katika mtandao wa YouTube, na baada ya muda kurudishwa tena, maana ulirudi tena baada ya yeye kufuatilia taratibu za hapa na pale, na sababu hazikuwekwa wazi sana za kuondolewa kwa wimbo huo. Sasa hali hiyo imejirudia tena na imegeuka, saizi imekuja vibaya zaidi, kwa sababu imekuja katika nyimbo ambayo ni remix ya wimbo huo huo Mama Tetema, ambao huu sasa alifanya na star kutoka Colombia na mshindi wa tuzo kibao za muziki huko Colombia, Maluma, ambaye alimshirikisha ama alishirikiana na Rayvanny katika wimbo huo huo wa Mama Tetema, ambapo sasa saizi imetolewa wazi kabisa kwamba huo wimbo ukipita katika ukurasa wa YouTube tena, hasa katika akaunti ya Rayvanny Vanny Boy, haupo tena. Ukipita katika mtandao wa YouTube unakuja kugundua kwamba wimbo huo umeondolewa, na madai ya kuondolewa kwa huo wimbo ni hati miliki kama kawaida, kama nilivyokujulisha kwamba ni haki miliki ambayo imetoka kwa mtu yule yule ambaye aliishusha hiyo video kwa mara ya kwanza, kwa sababu mwanzoni alitajwa S2 Keys na ikatengeneza matatizo mengi sana, minong'ono ya hapa na pale, mpaka kina Baba Levo kuingilia kati kwamba yeyote ambaye atamsema vibaya ama ataenda against na Diamond Platnumz, mimi nitakuweka pembeni. Na kweli Baba Levo aliandika ujumbe mrefu sana akimweka X kabisa S2 Keys kwamba yeye sio mwanae tena. Sasa safari hii tena ambaye ameishusha hii remix ya Mama Tetema ni yule yule Salmin Kasim almaarufu kama S2 Keys, ambaye ndiyo mtayarishaji wa wimbo huo. Sasa hii inaonyesha dhahiri kwamba ambaye amedai ama ame claim hiyo copyright kwamba yeye ndiye ambaye ana haki miliki za wimbo huo ni yeye mwenyewe bwana S2 Keys, ambaye ndiye tunajua ni producer wa hiyo nyimbo, lakini pia ameproduce nyimbo kibao ambazo kwa namna moja ama nyingine zinamuhusu Rayvanny, lakini pia zinaihusu WCB kwa ujumla, zinamuhusu Diamond Platnumz na watu kadha wa kadha ambao walishiriki katika production ya nyimbo tofauti tofauti za pale Wasafi. Ukiangalia kwa mtu mkubwa ambaye anahusika na production ya nyimbo za wasanii wengi wa Wasafi ni S2 Keys. So hii inakuja kutupa picha moja kwa moja kwamba yale maneno yaliyokuwa yanazungumzwa zungumzwa hapo nyuma kwamba S2 Keys alikuwa anadai stahiki zake pale Wasafi hakulipwa kutokana na wimbo huo, huku wengine wakisema hakulipwa na Rayvanny, lakini kiuhalisia inaonyesha mtu ambaye alitakiwa kumlipa ni recording label aliyokuwa anafanya nayo kazi ambayo ni WCB, na ndio maana hapa ndipo ambapo alipokuja kuingilia moja kwa moja Baba Levo na kuzungumza maneno mengi, maneno kadha wa kadha yanayohusisha utoaji na upakiaji wa hizi nyimbo. Lakini kiuhalisia S2 Keys, kuna kitu ambacho aliwahi kuzungumza P Funk Majani kipindi cha nyuma kwamba most of producers hawaelewi ama hawafahamu haki zao.
Na S2Kizzy alishaanza kuzungumza hiki kitu mapema kabisa kipindi ambacho tuzo tofauti tofauti za heshima na recognition ambazo zilikuwa zikitolewa, alishangaa kuona wasanii ambao wamefanya vizuri wametajwa, lakini hakukuwa na jina la producer yeyote ambaye ametajwa. Na kibaya zaidi, wasanii waliokuwa wametajwa katika tuzo hizo, nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana, ni wasanii ambao wamefanya kazi na yeye, na hizo kazi zilizotajwa pia ni zile zile ambazo alizifanya yeye S2Kizzy. So hii yeye alionyesha masikitiko yake kwamba Tanzania ni tunarudi pale pale kwamba katika hizi nyimbo nyingi ambazo zinafanyika bado mchango wa producers hauonekani kivile, mchango wa producers hautambuliki katika kiwango kikubwa sana kama ilivyokuwa zamani. Zamani ilikuwa mtu ni rahisi zaidi kutambulika kutokana na ukweli kwamba muziki ulikuwa unaenda mbali, muziki ulikuwa na heshima, lakini bongo siku hizi design kama producers wameachwa pembeni hivi, wameachwa peke yao, kitu ambacho yeye S2Kizzy anaamini kwamba kwa namna moja ama nyingine kinahitaji kufanyiwa marekebisho ya haraka sana. Sasa safari hii kupitia hii Mama Tetema pamoja na Tetema ambazo ni nyimbo kweli kabisa aliziproduce yeye, bado anadai yeye ndiye mwenye haki miliki zote, kitu ambacho kiuhalisia katika muziki kote duniani tunafahamu kwamba haki miliki zinakuwa ni za producer. Kwa namna moja ama nyingine S2Kizzy yuko sahihi, lakini shida ni je, ni kwa nini ile ya kwanza ilirudi na hii tena imeondolewa? Je, anataka alipwe kwa zote mbili? Ina maana hakulipwa chochote kwa zote mbili au imekuwaje? Na kama WCB kama recording label ambayo ilikuwa inahusika na utoaji wa ngoma za Rayvanny, je, wamekataa kuilipia hii? Na kama wamekataa wana maana gani? Kwa sababu kiuhalisia hii ni ngoma ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuja kuiletea heshima kubwa sana WCB, lakini pia imekuja kuipa heshima kubwa sana Bongo Flava kwa ujumla. Si kitu cha kubeza hata kidogo, na si jambo la kulichukulia poa. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini unaweza kuwa na mawazo yako na maoni vile vile kuhusiana na jambo hili, maana wadau wengi wamezungumza. Na kitu kingine ambacho watu wengi wanaihusisha WCB ni kwamba wao wanaamini WCB wanaweza kawa wanahusika moja kwa moja, kwa sababu uwezo wa kulipa upo na hakuna sababu yoyote ambayo inawafanya WCB labda wakae kimya ama washindwe kuilipa, kwa sababu kiuhalisia wana uwezo huo na nafasi ipo kubwa kabisa ya kumlipa S2Kizzy. Swali linalokuja tena, vipi hii inamwathiri vipi Rayvanny? Kiuhalisia Rayvanny anaathirika pakubwa sana, kwa sababu hii ni nyimbo ambayo imemtambulisha duniani, lakini pia imempa maeneo mengi sana. So kumtambulisha kwa mara ya kwanza hapana, kwa sababu tayari ndiye msanii pekee ambaye alishabeba tuzo ya BET kwa Tanzania. Hakuna yeyote mwenye tuzo hiyo hapa nchini. Lakini pia si hicho tu, lakini kikubwa katika nyimbo hii ilimfanya kukutana na watu wengi tofauti tofauti, ikiwemo huyo Maluma, na kupanda katika majukwaa makubwa ambayo pia Rayvanny ndiye aliyevunja rekodi kutoka Tanzania kupanda majukwaa hayo. Je, ni kweli WCB wameamua kukaa kimya ili kumkomoa au kuna jambo lingine ambalo linaendelea? Acha comment yako hapo na mimi nitajitahidi kujibu moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere.